Machi 8 kila mwaka huadhimishwa siku ya wanawake duniani, na kwa mwaka huu imekuwa siku ya kihistoria kwa upande wa siasa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhudhuria mkutano wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA katika siku hiyo ya wanawake, hali iliyozua maswali mengi kwa baadhi ya watu. Kufuatia tukio hilo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kitaifa na kimataifa Dr. Denis Muchunguzi akafafanua zaidi juu ya tukio hilo.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dakta kwa kushiriki mkutano wa BAWACHA kule Moshi. Nipende kuipongeza BAWACHA Baraza la Wanawake wa Chadema kwa kuandaa mkutano mzuri kabisa. Lakini nimpongeze Mwenyekiti Mbowe na timu yake yote, makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na katibu mkuu John John Mnyika na wengine wote kwenye timu ile ya Chadema ambao wameandaa mkutano mkubwa sana pale Moshi. Wote tumeshukuru, na ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na kwa hiyo binafsi pia nilipata nafasi ya kumpigia simu na kumsalimia mamangu mzazi Mafelista aliyeko katika kijiji cha Isingiro, kata ya Isingiro, wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera tarehe 8 Machi. Mamangu mzazi, hakuna kama mama, na nilimtakia heri ya siku ya wanawake duniani. Lakini nilipata bahati pia na nafasi ya kumtumia salamu za pongezi za siku ya wanawake duniani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maandalizi hayo, napongeza sana Mwenyekiti Mbowe kwa hilo. Nataka watu tuelewane tu. Maana Samia amekwenda kule BAWACHA, watu wamesema CCM imejishusha, Chadema imepanda. Ni haya anauliza kidipo, mimi najua anachouliza. CCM imeshuka, Chadema imepanda. Hakuna CCM iliyoshuka hata siku moja, CCM haitashuka. Na nilisema juzi nikiwa wapi? Azam TV, nikasema siasa zetu sasa hivi tunakwenda kwenye siasa safi. Na nikarudi, maana yake ni nini? Tuko katika situation sasa kama taifa ambapo tunakwenda vizuri kisiasa. Ametusaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu yetu, rafiki yetu, rais wetu, kipenzi chetu. Samia hataki kuona tena fujo, hataki tena kuona vurugu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazosababishwa na siasa. Hataki tena. Hiyo imekwisha. Na kwa swali lako nalo niuliza Michael Ndaba wa miradi hayo, narudi kwenye niliyoyasema mwaka jana au nini, mtanikumbusha kina Gilbert Boniface na wengine. Nilisema tunataka Tanzania ambayo kuanzia sasa na kuendelea, mkuu wa polisi wa wilaya OCD au RPC akikaribishwa na John John Mnyika kwenye ubarikio wa mtoto wake, aende akale pilau na akirudi haulizwi na mtu. Mkuu wa wilaya sasa anaweza kwenda kwa Lipumba akala akanywa akafurahi na akarudi, hakuna anayeuliza. Mmeelewa vizuri? Tuko katika hiyo ambayo zamani, tukubaliane, miaka mitatu iliyopita mkuu wa wilaya au mkurugenzi mtendaji wa wilaya asingekwenda kwa Freeman Mbowe akacheza mziki akala kwenye ubarikio na kipaimara ya mjukuu wa Mbowe akatoka bila maswali, ameenda kutafuta nini? Tumefuta hiyo. In other words, siasa za sasa hazina enmity. Hakuna uadui kwenye siasa. We are one. Tunakwenda kushindana kwa sera, tunakwenda kushindana kwa hoja, tunakwenda kushindana kwa ilani. Na niwe wazi, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Natamka kila wakati na declare interest zangu. Bado Chama cha Mapinduzi kinabaki na sera nzuri, ilani nzuri, itikadi nzuri na kila kitu. CCM sisemi kwamba ni vipi, bado ni chama kitakachoendelea kuwa kikubwa kwa sababu kimejipanga vizuri na kinakwenda vizuri na kina base kubwa nzuri na kadhalika. Na tunavikaribisha vyama vya upinzani waendelee kujifunza kutoka kwetu, na tungependa tuwe na ushindani mkubwa na mzuri. Na kwa hiyo uwanja umefunguliwa, mikutano hiyo, katiba hiyo, kila kitu hicho, hakuna ugomvi, hakuna nini. Na kitakachotokea kwa kumalizia, atakayekula mweleka 2025 atakula mweleka wa kweli kweli, yani ataanguka, yani ni pua chini pwa, na atakayeshinda atashinda kweli kweli. Ndio tunakokwenda. Hakutakuwa na kama waliiba, kama waliiba, kwa sababu ndio lugha zinazoongelewa na Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuiba kura ya mtu. Ila sasa ukishindwa inabidi utafute sababu. Kama waliiba, hamtaona kama waliiba. Taambiwa tume hiyo, sijui katiba hiyo, Kila kitu hicho, mikutano hiyo. Kwa hiyo watakao kula mweleka watakula vizuri kimya kimya, wanaenda kulala, na watakao shinda watasherehekea vizuri. Kwa hiyo ni siasa safi. Tuko katika siasa safi, taifa zuri, na tunataka tukiamka asubuhi kwenye vyombo vya kitaifa na vyombo vya kimataifa, tunataka Deutsche Welle, BBC, CNN, NBC, CBS, Al Jazeera na television zote za kimataifa na hizi zote za ndani ya nchi, nyinyi nyote online, Giriboni, Mwanahalisi, Miradi Hayo, Wasafi, Mwananchi na kadhalika, wote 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 tunataka tuwe tunaamka asubuhi ITV, TBC, Azamu na kadhalika na Star TV na wengine, tuwe tunaongea habari ya maendeleo na habari ya siasa safi na development ya nchi ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiongee tena habari ya ugomvi wa kisiasa, watu kupigana kisiasa, sijui amefanya nini. Hayo yamekwisha, muda wake haupo. We are now one in politics. Tushindane kwa hoja, kwa sera, kwa ilani na nini tunakwenda kuwafanyia Watanzania. Na sisi tumekuwa na ilani tokea 2020 25. Tutakwenda kunadi ilani yetu itakayofuata 26 kwenda 30, lakini tumetekeleza yale yote tuliyoyaahidi mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi, na mengine yamezidi yale tuliyoyaahidi. Ni imani yangu kwamba tutakwenda vizuri na wengine wataendelea kuiga kwetu. Nije kwenye swali lako ili twende moja kwa moja. Ni mabadiliko ya katiba? Ni katiba bora? Ni katiba mpya? Umeuliza swali zuri sana mwandishi wa habari, na umeliuliza kwa sababu moja. Tusipo define, kudefine ni nini waandishi wa habari na Watanzania? Kuainisha. Tusipoainisha tokea mwanzo kwamba tunachokitaka ni nini, tutapotea tokea mwanzo. Lazima tujue tunataka katiba bora, tunataka katiba mpya, tunafanya mabadiliko ya katiba. Na mabadiliko ya katiba ni maneno aliyoyatamka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima katika upana wake tuangalie katika zaidi mabadiliko ya katiba manake nini. Sasa tunahitaji nini? Ni kwamba tuna mawazo yanayokinzana katika makongamano yote mengi yaliyopita. Ukisikiliza maoni ya wote waliokuwa wakichangia, vyama vya siasa, asasi za kiraia, wataalamu, Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba, Mheshimiwa Jenerali Ulimwengu na wengine wote wadau wa siasa, ukijaribu kuwasikiliza unaona kwamba bado kuna mahala ambapo hatujakubaliana kwamba tunahitaji nini. Tunahitaji mabadiliko ya katiba, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji katiba bora, tunahitaji kitu gani? We are still not defined on what do we exactly want. Na kwa msingi huo, mimi binafsi niseme kwamba kuna haja mapema kabisa, hata aidha wakati inaundwa hiyo kamati au sielewa at what point, lakini lazima tuwe tumekubaliana kwamba tunakwenda kupata kitu gani, kwa sababu wako wanasiasa wanaongea habari ya katiba mpya, wako watu wanasema tunataka mabadiliko ya katiba, kwamba katiba iliyopo iboreshwe. Aliwahi kuongea Mheshimiwa Godbless Lema akasema tunataka katiba bora, iko klipu. Katiba bora si lazima iwe mpya, lakini chama chake kinaongea habari ya katiba mpya. Kwa hiyo we are still not united on what do we exactly want. Na hata kama tunahitaji hiyo, tunahitaji katika modeli ipi? Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, mimi sina jawabu pia kwamba tunahitaji nini. Turudishe kwa wadau, turudishe kwa Watanzania, twende tukubaliane tunahitaji nini. Siwezi kusema katiba mpya kwa sababu Mheshimiwa Rais ameongelea mabadiliko ya katiba. Kama alimaanisha katiba mpya, well and good. Anaweza akatufafanulia zaidi Mheshimiwa Rais. Sina tatizo na hilo. Lakini as of now ukiniuliza hata mimi kwamba tunahitaji nini, nitakwambia mabadiliko ya katiba, kwa sababu mkuu wa nchi ametamka hivyo, na mimi siwezi kwenda tofauti na mkuu wa nchi alivyotamka kwamba ni mabadiliko ya katiba. Sasa utaniuliza, dokta, mabadiliko ya katiba ni nini? It's a wider phenomenon. Ni jambo kubwa na pana la kwenda kukubaliana. Kwa hiyo ni vizuri toka mwanzo tukubaliane kwamba tunahitaji nini. Tunahitaji katiba mpya. Katiba mpya maana yake nini? Hata hiyo peke yake ukiniambia mwandishi wa habari Gilbert, ukiniambia katiba mpya nitakuuliza katiba mpya inakuwaje? Tofauti na katiba inayokuwepo. Ni maandishi yake, ni maneno mapya yameingiza kwenye katiba ya zamani, ni hii imefutwa ya sasa imeandikwa nyingine. Lazima tuwe divided that way. Sijui kama naeleweka. Lazima tusiwe divided. I mean, we need to unite into that. Kwa hiyo hata wanaosema tunataka katiba mpya, Lazima watuambie hiyo katiba mpya manake nini, ili Watanzania waliokuwa wengi waelewe, kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia alivyoeleza wakati kikosi cha Profesa Mkandala, aliwaambia tumieni lugha ambazo Watanzania waliokuwa wengi wataelewa hasa exactly tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni hilo kwamba hata mimi Dennis naenda na kauli ya mkuu wa nchi anayesema mabadiliko ya katiba. Maana yake nini? Nadhani sitataka kudefine. Naliacha hilo watu wa define kwamba mabadiliko ya katiba ni kitu gani na katiba mpya ni kitu gani na katiba bora ni kitu gani. Sasa hilo ni somo lingine, lakini kikubwa lazima tukubaliane toka mwanzo tunataka katiba gani na iwe katika muundo gani na taratibu gani.
Sambamba na hilo, Dr. Muchunguzi akatumia fursa hiyo kuzungumzia sakata la aliyekuwa mbunge wa Arusha Godbless Lema kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya usafiri wa bodaboda.
Ni hivi, Lema ajitetee atakavyojitetea lillahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda Maka, nenda Madina, nenda Mina, nenda Muzdalifa, nenda Arafa, nenda Jerusalem, nenda Yeriko, nenda Capernaum, nenda Bethlehem, nenda Jerusalem, paka Golgotha. Ajitetee Lema, itabidi aombe radhi kwa Watanzania. Kauli ile sio kweli. Mimi nimekopesha pikipiki akina mama, waandishi wa habari. Wale akina mama nitakupelekeni niliowakopesha pikipiki, wana mafriji, wana mafriza kutokana na pikipiki nilizowakopesha za bodaboda. Mimi kama shirika langu naloliendesha, ziko pikipiki nyingi tumekopesha, nimekopesha watu pikipiki, biashara hii ya pikipiki. Sasa biashara ya pikipiki bodaboda unaita laana. Ni hivi, naomba tuelewane. Tulipopata uhuru, Lema sijui alikuwa mdogo, Lema ana miaka mingapi sijui, nitamkumbusha. Si mimi nimesoma wakati huo wa Julius Nyerere. Sijajua Lema na umri wa miaka gani. Tulisema Julius Nyerere na sisi wa Tanzania tulisema uhuru ni kazi. Uhuru ni kazi. Julius Nyerere, Azimio la Arusha, na sisi tuliosoma wakati ule. Na tukadefine kazi kama ni nini. Julius Nyerere na Watanzania tulisema kazi ni shughuli yoyote halali inayompa mtu kipato cha kumwezesha kumudu maisha yake. Ndio tulivyo define kazi. Sasa boda boda je, ni shughuli halali? Ndiyo. Inamwezesha mtu kupata kipato? Ndiyo. Cha kumudu maisha yake? Ndiyo. Inakuwaje laana? Ndio tunapoulizana hapo. Lema unajua Godbless Lema ni katika wabunge ambao mimi nimekuwa nikiwapigia sana, nikiwakubali, si ndio? Pale akubali amepotoka. Asipindishe, itamletea shida. Itamletea shida. Huwezi kuita kazi ya mtu yoyote ile laana. Unaweza ukasema bodaboda ni shughuli ambaye anayeifanya itamchukua muda mwingi kutengeneza hela nyingi kama fulani. Lakini wako bodaboda ukiwauliza kwamba mimi hela ninayoipata inanitosha, nakula, nakunywa, nalala, napata chips zangu, napiga nani zangu mbili, nalala. Ana shida gani huyu? Anakula laana. Juzi mmoja ameniambia amelipia chumba shilingi 420,000, ana bodaboda mbili, ni ndugu yangu mmoja. Kwa hiyo laana imelipia chumba, laana imelipia chumba. Nataka niwaeleze waandishi wa habari, Lema amepotoka. Godbless Lema amepotoka, na lazima tukubaliane. Na nitawapa mfano wa India. India, taifa la India, nenda Google, linawaendesha bajaji hizi, kwa sababu bajaji na pikipiki ni kitu kimoja. Hata tunaposajili Tanzania bajaji na pikipiki tunasajili MC. MC manake ni motorcycle. Naomba nirudie, ni motorcycle. Sasa taifa la India bajaji peke yake watu wanaomiliki bajaji ni kati ya milioni 12 na milioni 20 wanaopata ajira. Pikipiki ni zaidi ya milioni 30 wanaomiliki pikipiki kule India. Hizi mnaita bodaboda, over 30 million people, watu karibu 50 milioni. Sasa watu wangapi, familia za watu wanaonufaika na hizi bodaboda na bajaji? Ni mamilioni ya watu. Watanzania wangapi? Dar es Salaam, si ndio? Moshi, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Lindi, wapi wanaotumia pikipiki na zikawaletea faida ni wangapi jamani? Hebu tuwe wa kweli tu. Halafu tunaambiwa ile inakuwa ni nini? Ni laana. Hapana, sidhani kama ni fair kuita ile kazi laana. Haiwezekani tukawa tunapanda vyombo hivi. Mna habari hizi pikipiki zimesajiliwa na Bolt. Bolt mnaijua? Kampuni hii kubwa inayo ya kimataifa.
Kampuni ya kimataifa inakuja kuwekeza hapa, si ndio? Inawekeza hapa, tunapata kodi, tunawekeza. Lema ndiye anayesema tunataka wawekezaji. Wawekezaji mmojawapo ni Bolt. Bolt amewekeza hapa, ni kampuni ya kimataifa, ina pikipiki, si ndio? Wana bajaji hizi, si ndio? Bolt imewekeza kwenye laana. Na ndio waandishi wa habari tukubaliane hiyo? Hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema, kwa heshima na taadhima na utiifu na unyenyekevu mkubwa, mimi Dennis nasema usiite kazi ya bodaboda laana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.